Huu na ili akukaribishe wewe. Lakini kabla sijafanya kazi ya kumkaribisha Dr. Philip Habib, nakumbushia tu kwamba kesho kutakuwa na mkutano maalum wa vijana Komba Wapya pale Mwembeladu, Komba Wapya. Tutakuwa na mkutano maalum wa vijana. Mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wa vijana, kaimu mwenyekiti wa vijana taifa, Bwana Katani kutoka Tandahimba. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini yote 9 10 vunja jungu la mwaka huu tarehe 29 Disemba tutaelekea Chayani. Tunaambizana mapema, kila mtu kutokana na hali ya wakati na maisha ajipange, ajinyime nyime mpaka mambo yatimie ikifika siku hiyo. Asiye na mwana aelekejiwe. Juzi nilipokuwa Dar es Salaam, Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wa bara wapiga mdundiko walinipa shairi lao moja kule. Kwa hivyo hii nakusudia ni wapi watu wa mdundiko waje nalo Chaani. Wanaanza wanasema nawahurumia, naona huruma. Anasema wamebakia watatu, babu, bibi na mjukuu. Baba na mama wamesambaa. Haki hawajasambaa. Dr. Philip Habib, njoo ukamate jukwaa hili leo.
Tafrani zitakuwa tarehe 29 Chaani. Mambo makubwa siku hiyo. Haki na wale wasiopenda haki, mji mkongwe ngangari ngangari. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Hassan, mwakilishi wa jimbo la Kojani, hebu njoo usalimie kwa nusu dakika hapa. Pigeni makofi kabisa kabisa.
Haki, haki sawa kwa nani? Na asopenda haki bado kabisa kabisa. Tumesema hapa ni eneo letu la kujidai. Tunataka Ikulu asikie hapo kama leo sisi tuko hapa. Haki, haki sawa kwa nani? Na asopenda haki. Asanteni sana.
Pigi haki. Mheshimiwa Hassan apigiwe makofi. Mheshimiwa Hija, karibu katika jukwaa hili.
Salamu alaikum. Haki kwa nani?
Wote
Sipenda haki Kisonge. Mji Mkongwe ngangari, Jussa ngangari, madiwani wetu ngangari. Mheshimiwa rasmi, naomba niseme jambo moja niwakumbushe wenzangu. Niliwahi kusema siku moja barazani mwaka jana, wenzangu wakina Mheshimiwa Jussa wakanicheka, hakunifahamu. Niliwaambia Zanzibar kila kitu hapa ni dili. Ukiumwa hapa ni dili, ukiugua ni dili, mpaka maiti hapa dili. Kuna watu wanaomba meli izame wapate biashara, dili. Nilisema hayo, wenzangu wakamwona mtumbato labda na akili. Kwa hivyo Mheshimiwa Diwani, shopping mall ni dili. Watu wameondoshwa, msongamano, abiria, kumbe ni dili. Kwa hiyo Zanzibar kila kitu dili. Na wanasihi kwamba tuwe imara, mjitayarishe kwa ajili ya Bunge la Katiba, mjitayarishe kwa ajili ya kura maoni, ili tuondoshe dili za watu Zanzibar. Asante sana.
Maisha ya Zanzibar, maisha ya Zanzibar si magumu, ila wanene hawachoki kuiba ndo wanaotuzulumu.
Haki, wezi wakubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi leo sina maneno hapa. Maneno yangu yatakuwa Chaani. Na salamu fupi tu, hizi hasia tunaondoshwa daladala, si Kina mama sasa hivi wengine wanazaa barabarani, hospitali mbali. Zogo lote li dawa yao moja tu, 2015 benchi hawa wakitaka wasitake tuwaondoe katika madaraka. Umeme bei hali, tumia kibatari, waondoke tu kwenye madaraka. Washachoka hawa, hawawezi tena kuongoza. Salamu yangu mimi moja tu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Salamu yangu mimi kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ZEC. Tuliona majimbo matano yaliambiwa yameharibika uchaguzi, yakapangiwa tarehe ya kurejea. Sisi tukaambiwa takwimu zimeungua, tunaamini hazikuungua na tunajua hazikuungua, lakini tunafuatilia kwa kina nini wanachokifanya mara hii. Wakimwaga mboga tutamwaga wali mwaka huu hapa. Na habari ndo hiyo kweli, na hii ndo habari. Mara hii hapa pataruka kivumbi, patachimbika katika nchi hii hapa. Basi tena mfakirizia imekwisha habari yake. Sasa tunawaambia ZEC, tunasikia washapanga kupunguza majimbo matatu Pemba, eti waje wayatie Unguja. Hamtii jimbo Unguja mara hii hapa. Kama mna hamu ya kuongeza majimbo, katiba ya Zanzibar inasema majimbo 50 mpaka 55. Kamshaurini Dr. Shein aongeze majimbo matano, si kupunguza majimbo Pemba. Na tunaambiwa kumbe ule ufisadi wa kusema takwimu zimeharibika, eti wanataka kutengeneza jimbo la Mahonda na jimbo la Donge wakate mawili, litabakia moja vile vile hapa. Msitufanyie upumbavu tume ya uchaguzi. Msitufanyie wapumbavu wa Zanzibari mkacheza na akili zetu. Mara hii tutacheza na nyinyi, tutakula na nyinyi sahani moja Bennett mpaka muondoke katika madaraka. Mna nini nyie msojijua? Mambo hamuyawezi. Wanayaweza hawa. Jana bendera ya CUF imepanda upya, imepandishwa jana kwa sherehe. Mwembe mapapai Donge Mbiji jana inapepea. Hehe. Wiki ijayo inafuata ya Mbiji Panga Maua. Mmekwisha nyie hapa. Leo watu wamekusanya waganga kule wasome halbadili, bendera ishuke ya Guju, zitapanda panda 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 mpaka mpagao nyie. Mheshimiwa mgeni rasmi katika jukwaa hili, karibu.
Wando wanofanya tuishi maisha magumu, sisi tutabike. Wanatupeleka peleka kama doki, mzigo wa bwana ufike. Nasema na koma kischoki, sitosubiri mpaka mrizike. Tunataka, tunataka, tunataka nchi yetu sasa, tumechoka. Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka.
Haki, haki sawa kwa nani? Wasopenda haki Zanzibar. Bado tunataka ujumbe ufike Ikulu hapo Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Asanteni sana. Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti wa jimbo Ngangari, jimbo la Mji Mkongwe, mamangu Mheshimiwa Mariam Humud, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama wilaya mjini, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Habari, Uenezi na Haki za Binadamu, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama, wanachama wenzangu na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Leo tuko katika uwanja wa home ground hapa katika Mji Mkongwe. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa hai na wazima, na alasiri hii tukakutana hapa katika viwanja hivi maarufu Viwanja vya culture hapa Vuga. Lakini washukuru na wote waliofanikisha kuandaa mkutano huu na nyinyi ambao mmeacha shughuli zenu kuendelea kujumuika na sisi ili kuzungumzia mustakabali wa nchi yetu. Waheshimiwa, leo mimi nataka hasa nizungumze na vijana. Nazungumza na Wazanzibari wote, lakini hasa hususan naomba nizungumze na vijana. Wazanzibari wenzangu, tuko mwezi wa Disemba, tunaumaliza mwaka wa 2013. Tukijaliwa tuna kama miezi 18 kuelekea uchaguzi mkuu ujao mwaka 2015. Lakini naamini tuna kipindi chini ya mwaka mmoja ambapo tutapaswa kufanya maamuzi juu ya hatima ya nchi yetu kupitia katiba mpya. Kwa hivyo hatuna muda mrefu katika kufanya maamuzi makubwa mawili yatakayohusu hatima ya nchi yetu. Sasa waheshimiwa, nimeona nitumie mkutano huu kuwaambia vijana, na siwaambii vijana wa Mji Mkongwe. Nataka kupitia mkutano huu nitoe salamu na ujumbe kwa vijana wote wa Zanzibar nzima. Waheshimiwa, mnaoingia sasa hivi, tunaomba hebu tuwapokee kidogo vijana wetu hao wanaoingia, nadhani kutoka jimbo la Mwembe Makumbi hao. Endelea na mkutano wetu. Tuwakaribishe basi.
Mutoe ushirikiano wenu kwa wananchi wenu kurudisha Jamhuri ya watu wa Zanzibar. Kila siku kunyanyaswa sasa twasema tutaki, kila siku kunyanyaswa sasa twasema tutaki. Kila siku kunyanyaswa sasa twasema tutaki, kila siku kunyanyaswa sasa twasema tutaki. Kila siku kunyanyaswa sasa twasema tutaki, kila siku kunyanyaswa sasa twasema tutaki.
Haya, tunaomba mkae sasa, tuendelee na mkutano wetu. Tunaomba tukae hapo, tuendelee na mkutano wetu. Haki! Haki! Hebu wapigeni makofi kwanza vijana walioingia hapa. Haya, tunaomba tukae kitako sasa, tuendelee na mkutano wetu. Haki! Haki! Zanzibar! Zanzibar! Asanteni sana. Sasa nilikuwa nasema kwamba kwa sababu tunakabiliwa na maamuzi makubwa mazito mawili, tunakabiliwa na kufanya uamuzi kuhusu hatima ya nchi yetu kupitia kura ya maoni ambayo tutategemea kuifanya mwakani inshallah. Lakini pia tunategemea kufanya maamuzi mengine makubwa mwaka 2015 mwezi wa Oktoba tukijaliwa. Nimesema, nimeomba nitumie mkutano huu kufikisha ujumbe kwa vijana wa Zanzibar, na si vijana wa Mji Mkongwe, lakini vijana wote wa Zanzibar kupitia jukwaa hili, Kwamba vijana msije mkafanya makosa katika maamuzi haya mawili. Hatima ya nchi hii tunapoizungumzia, tunazungumzia mustakbali wa vijana na watoto na wajukuu zenu nyinyi. Zanzibar imetoka mbali sana sana. Zanzibar hii, moja katika historia yake ambayo haiwezi kufutika hata mtu afanye nini, ndiyo dola kongwe, ndiyo nchi kongwe kuliko nchi zote Afrika kusini ya jangwa la Sahara. Zanzibar ndio nchi kongwe kuliko zote. Miaka 150 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Narejea tena, miaka 150 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Kwa wanaohesabu miaka wanasema BC, yani before Christ. Katika ukanda wa mwambao wa Afrika Mashariki palitembelewa na wasafiri wa Kigiriki. Walizunguka, wakati huu hakuja katika Suez pale Misri. Kwa hivyo ilibidi ukitaka kuzunguka kuja Afrika Mashariki, ukitokea Ulaya uzunguke bara lote la Afrika, hakuna njia ya mkato. Walipofika katika mwambao wa Afrika Mashariki wakavikuta visiwa vya Zanzibar. Wasafiri hao wa Kigiriki waliweka kumbukumbu, waliandika kumbukumbu za safari yao na mambo waliyokuta. Wameandika kitabu maarufu kimetafsiriwa baadaye kutoka katika lugha ya Kigiriki kuja katika lugha mbalimbali ikiwemo lugha ya Kiingereza. Kinaitwa Periplus of the Erythraean Sea. Katika kumbukumbu hizi za kitabu hichi cha miaka 150 kabla ya Nabii Isa alayhi salam, ambayo tukihesabu kuanzia leo maana yake ni miaka si chini ya miaka 2163 kutoka hapa leo tunapozungumza nyuma. Wamevikuta visiwa vya Zanzibar, wakasema katika kitabu chao kwamba visiwa hivi ni katika maeneo ambao wamekuta ustaarabu mkongwe miongoni mwa watu wake. Wanasema wamewakuta watu wa visiwa hivi wanavaa nguo za hariri na wanafanya biashara baina yao na nchi za mbali hadi kufikia bara Hindi, Arabuni na Uchina. Miaka 2163 nyuma. Miaka ile kilele cha utukufu katika mavazi ilikuwa ni kuvaa nguo za hariri. Wamewakuta Wazanzibari wanavaa nguo za hariri. Lakini wakati ule ilikuwa vitu kwenye la Zanzibar, wao kwa jina la Kigiriki wakasema visiwa hivi waliviita jina, wakaviita Menuthias. Historia imepita katika mikono mingi. Tukitaka kuzungumza historia ya Zanzibar na utukufu wake tunahitaji labda masaa 12 kutwa nzima tuzungumze hilo. Lakini kwa kifupi tu, baada ya vishindo vingi, katika mwaka 1499 walivamia Wareno mwamba wote wa Afrika Mashariki, wakawabughudhi sana wenyeji, hata katika imani za kidini vile vile. Lakini watu wastaarabu kama hawa hawawezi kukubali kutawaliwa. Kwa hivyo wazee wetu wa miaka hiyo zaidi ya 500 nyuma wakapambana na hatimaye mwaka 1690 na usheivi Wareno wakatimuliwa Afrika Mashariki. Baadaye ukaja utawala wa Kiomani, lakini hatimaye katika mwaka 1890 ukaingia ukoloni wa Kiingereza, ingawa ulikuja kwa mkataba baina aliyekuwa sultani wa Zanzibar na dola ya Kiingereza.
Mkataba wa ulinzi, protectorate, mahmia ikiitwa kwa Kiswahili. Hatimaye Wazanzibari wakaondosha tawala zote. Na hiyo ndio sifa ya watu wenye ustaarabu, hawawezi kukubali kutawaliwa. Kwa hivyo salamu yetu ya kwanza tunawaambia wale wanaodhani kwamba huu unaoitwa muungano ambao umegubikwa gubikwa, lakini ukweli ni ukoloni wa Tanganyika dhidi ya Zanzibar, kwamba utaendelea, wanajidanganya. Wazanzibari wameshaamua kama walivyoondosha koloni za nyuma, na ukoloni wa Tanganyika ndani ya Zanzibar utaondoka tukijaliwa. Utaondoka tu. Utaondoka, utaondoka, utaondoka tena inshallah. Siku haziko nyingi kuondosha utawala wa kikoloni wa Tanganyika ndani ya Zanzibar. Kama ni ujirani mwema, kama ni mahusiano kweli ya muungano baina ya nchi na nchi kwa heshima, tutakaa pamoja tuelewane. Lakini kama ni ukoloni, hatuwezi kukubali kutawaliwa Wazanzibari. Si asili yetu kutawaliwa sisi. Hilo moja. Nataka kuambia vijana wa Zanzibar watambue hilo kwamba wazee wetu walikataa, hakuna sababu ya sisi kukubali fedheha ya kutawaliwa. Lakini la pili nataka kuzungumza na vijana. Kuna mwana falsafa mmoja wa kiasili mwenye asili ya Kipalestina, shafariki. Ni Mkristo wa Palestina, lakini akiipenda nchi yake sana Palestina. Aliishia Marekani na wazazi wake, akiitwa Edward Said. Edward Said kaandika vitabu vingi sana kuzungumzia kadhia ya Palestina na kuitetea nchi yake. Lakini katika vitabu vyake hivyo kuna kitabu kimoja anakiita The Politics of Dispossession, siasa za kunyang'anywa, siasa za kupokwa. Katika kitabu hichi anasema ili utawaliwe ni lazima kwanza unyang'anywe utambulisho wako, kwa sababu ukiwa na utambulisho wako huwezi kukubali kutawaliwa. Lakini anasema Edward Said, ili unyang'anywe utambulisho wako ni lazima unyang'anywe mambo mawili, kwa sababu hayo ndio yanayofanya ujitambue. Kwanza unyang'anywe historia yako, kisha unyang'anywe utamaduni wako. Na anasema kiini cha utamaduni, roho ya utamaduni wa nchi ni lugha, kwa sababu lugha ndio inayoeleza na kutambulisha na kubainisha utamaduni wa mtu. Ukizungumza tu utajulikana unatoka wapi wewe. Tunaweza kujifanya tunasema Kiingereza sana sisi, lakini ukifungua mdomo wako tu Mngereza atakujua kama wewe si Mngereza. Kama ambavyo jifanya unazungumza Kiswahili kadri unavyokizungumza, kama wewe si Mswahili wa asili utajulikana tu kama wewe si Mswahili wa asili. Kwa hivyo Edward Said anasema lugha ndio roho, ndio kiini cha utamaduni, culture. Anaelezea kadhia ya Palestina. Tujitazame sisi Zanzibar leo. Je, hatukunyang'anywa?